Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kujifunza jambo ambalo litakuwa ni zuri, litakaloweza kutuongoza katika njia ya kweli. Leo tunaenda kuangalia hatua 7 za kuishi maisha yanayotimiza mapenzi ya Mungu katika mahusiano. Hatua 7 za kuishi maisha yanayotimiza mapenzi ya Mungu katika mahusiano. Na neno tunaloenda kuangalia kusimamia ni Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Na ule mstari wa 13 tunaona kuna upendo, imani, lakini pia na matumaini katika maisha ya mwanadamu ili aweze kutimiza mapenzi ya Mungu katika mahusiano. Tunaenda kuangalia hatua 7. Hatua ya kwanza ya kuishi maisha yanayotimiza mapenzi ya Mungu katika mahusiano ni kumtegemea Mungu akuongoze. Kumtegemea Mungu akuongoze. Katika kumtegemea Mungu lazima tuwe tayari kuishi maisha yanayomwamini Roho Mtakatifu na kuongozwa na sauti ya ndani inayokuja kukuelekeza katika mapenzi ya Mungu. Lakini ili pia kuongozwa katika njia ya Mungu ni kusoma maandiko ili aweze kukuongoza katika mwelekeo sawa ambao unampendeza Mungu. Lakini pia kuamua kuchagua njia ambayo inamtukuza Mungu katika maisha yako. Lakini kitu cha pili unachoweza kufanya ili uishi maisha yanayompendeza Mungu au yanayotimiza mapenzi ya Mungu katika mahusiano ni kukubali kuishi maisha ya msamaha. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 tunaona tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba wa mbinguni atatusamehe. Kwa hiyo tunapoishi maisha ya msamaha ni pale ambapo hatuhesabu mabaya wale wanapotukosea, lakini pia kuwa tayari kusamehe na kuachilia. Kutosamehe ni kubeba mzigo ambao unakufanya ukose amani, ukose furaha. Ni sawa na kumbeba mtu kwenye maisha yako. Lakini yule aliyekukosea unapoachilia msamaha na usiwaze mabaya juu yake, ina maana umetua mzigo ambao unaweza kuleta shida kwenye maisha yako ya mahusiano. Ni kweli mwenzako anaweza kukukosea, iwe ni kwenye uchumba, iwe ni kwenye ndoa. Kama ni uchumba wa kweli, lazima msamaha uwepo, lakini msamaha wa kuachilia. Na hata kama si uchumba wa kweli, ni mtu ambaye amekuumiza, ni lazima umsamehe, umwachilie, na hata kama unasonga mbele na maisha yako, lakini usimbebe moyoni wala usihesabu mabaya juu ya maisha ya yule mtu. Lakini kitu cha tatu ni usimamie neno katika maamuzi yako ya kila siku kama silaha ya ushindi. Mamilioni ya watu duniani wanaishi maisha ambayo yako nje ya neno katika mwongozo wa maisha yao. Neno linakupa mwelekeo. Neno la Mungu linakupa hatima. Neno la Mungu linakupa machaguzi. Neno la Mungu linakupa mwelekeo. Neno la Mungu linakwambia fanya hili, acha hili. Kwa hiyo katika maamuzi ya maisha yako ya mahusiano, unapoamua kumpendeza Mungu, ni lazima uwe tayari kusimamia neno. Unapolisimamia neno, linaweza kukusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kitu cha nne, jitenge na kila ambacho hakimtukuzi Mungu katika maisha yako. Mfano uongo, umbea, wivu, hofu. Hayo yote yatakufanya kila wakati, kila muda na kila saa uzidi kuumia, kwa sababu unapodanganya, unapomdanganya mwenzako au unaposema uongo, ina maana ni kitu ambacho kitazidi kukuumiza. Lakini cha tano, usiruhusu kuiga maisha ya wengine, utake kujilinganisha nao katika mahusiano yako.
Unapofanya hivyo, unaweza kujisaidia, lakini kuishi maisha ambayo yataleta matokeo mazuri kwenye maisha hayo ya mahusiano. Lakini sita, ruhusu furaha, amani, upendo kutoka ndani yako, sio vitu au watu ndo wakupe furaha. Kuna wakati kwenye maisha yako utapitia magumu, utapitia changamoto, utapitia vikwazo. Muda mwingine wale ambao ulitaka wakusaidie, wakupe furaha, hawajakupa furaha. Lakini unapoanzisha furaha kutoka ndani, inakusaidia kufanya maamuzi sahihi ambayo yataweza kukupa amani kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba na mwisho, usilazimishe mtu abadilike kulingana na wewe unatakaje, bali ruhusu moyo wako kuwa na amani na kumwomba Mungu ili yule mtu aweze kubadilika. Lakini kama kuna uwezo wa kumshauri, unaweza kumshauri, lakini kama hakuna uwezekano, usilazimishe abadilike. Badili maisha yako na yeye pia anaweza kubadilika na kuendana na mapenzi ya Mungu ili muweze kuishi kwenye mahusiano yenye matokeo mazuri. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Asante.